Likeness of God.
Ni turejeshwe katika sura na mfano ama muundo wa Mungu.
Now these people said, and God said, let us create man in our own image and likeness.
Watu wanasema, na Mungu akasema, tumuumbe mwanadamu katika mfano wetu.
When you are restored back to the image and the likeness of God,
Unaporejeshwa katika sura na Mungu,
it's not just you being transformed.
si kana kwamba umebadilishwa,
It is change of environment.
ni kubadilisha mazingira ama mazingira.
One thing I love with the apostles,
Kitu kimoja napenda na mitume, baada ya Yesu kuchomoka,
after Jesus had left, one thing they were told not to let go
kitu moja waliwaambiwa wasiachilie
is meeting and breaking bread together,
ni kukutana na kuvunja mikate pamoja,
seeking the face of God in prayer.
kumtafuta uso wa Bwana katika maombi.
And when they sought the face of God in prayer,
Walipotafuta uso wa Bwana katika maombi, wengine waliona kule Antioki, watu wakasema,
some were seen in Antioch. And people said, the people I'm seeing, they look like the disciples of Jesus.
watu ambao tumekuwa tukikuwaona ni kana kwamba ni mitume wa Yesu.
When they had come together to seek the face of God.
Walipokuja pamoja kutafuta uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now, when we come together in such a prayer season,
Tunapokuja mahali pamoja katika maombi,
one of the things that he restored
kitu kimoja ambacho kinarejeshwa ni ile ushindi wetu.
is our dominion. Much of us want dominion,
Wengi wetu tunahitaji ushindi wa mamlaka,
but we don't want spiritual transformation and empowerment.
bali hatutaki mabadiliko ya kiroho na kuwezeshwa.
The book of Romans 12:2
Kitabu cha Warumi 12:2
is saying that I beseech you by the mercies of God
inasema kwamba nawasihi mandugu zangu kwa rehema zake Mungu,
to present your bodies as holy unto the Lord.
mjitolee miili zenu takatifu kwake Mungu.
Be ye transformed through the renewal of your mind.
Hebu mkabadilishwe kupitia wazo yenu.
And the Greek translation of that word
Na Kigiriki, utafsiri wa Kigiriki ya hiyo neno
is what we call in science metamorphosis.
inaitwa metamorphosis.
It's a creation of a totally new thing.
Yaani ni ile uumbaji kilichobadilishwa kamili.
If this year is a year of empowerment and spiritual transformation, then we must be metamorphosized.
Kama huu mwaka utakuwa ni mwaka wa mabadilisho na kuwezeshwa kiroho, basi ni mwaka wa mabadiliko.
The Michael of 2024 must be left behind.
Yaani yale ya mwaka uliopita lazima iwache nyuma.
Bwana isifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
And be transformed into the right image of God.
Na tubadilishwe katika lile sura la haki ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now, let's look at something in the book of First Chronicles.
Hebu tutazame jambo katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza
First Chronicles 28:9.
28 aya ndogo 9.
And the Bible is saying, and you, Solomon my son, know the God of your father.
Na maandiko inanakili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati Solomoni amepokea kifaa, sasa it's called the emblem of leadership.
Wakati Sulemani alipokea kifaa cha ya kuongozi,
He is told that you, Solomon, remember the God of your father.
aliambiwa, wewe Sulemani, mkumbuke Mungu wa baba yako.
And one thing I love with this church,
Jambo moja napenda na hili kanisa,
we have a fathers that we can always refer to.
tuko na baba ambao kila mara tunaweza tukamwashiria.
We have fathers that we can always refer to.
Tuna mababa kati yetu tunaweza ashiria.
People who gave us the baton.
Watu ambaye walibonyeza kidude.
One of the ways that these people used to run
Moja kati ya njia watu wao walikimbilia
before you are given the baton, God.
ni lile tabia matendo la kumtafuta Mungu.
If you are given the baton on the character of God seeking, how can you work it out minus seeking God?
Kidude ya kumtafuta Mungu, utafanyaje hivyo pasipo kumtafuta Mungu?
Kede no miwa gi jok mane manyo Nyasaye.
Kijiti tulipewa na wale walitafuta Mungu.
Dwadhi nade ka wan wawe manyo Nyasaye to wadwa ni wati kod anointing machal kodgi.
Tutaendaje mbele tukiacha kumtafuta Mungu tunapotaka tuende mbele na upako kama wao?
Diwer nade?
Utaimbaje?
Diwer nade?
Utaimbaje?
Joma nomiyowa kede ne manyo lela wang' Ruoth.
Waliyetupa kijiti walitafuta uso wa Bwana.
When they were given,
Popewa kijiti.
now when Solomon is given the baton, he's told
Wakati
that Solomon, my son,
Sulemani mwanangu,
Know the God of your fathers.
Mfahamu Mungu wa babu zako.
It means acknowledge him.
Inamaanisha mtambue.
Walk in his ways. Hallelujah.
Hallelujah.
And my Bible says,
Na maandiko yangu yanakiri,
be acquainted with his ways.
hebu fahamu njia zake.
Be acquainted with the we made our dominion may be restored.
Yani yale mada ambayo nazungumzia ni kwamba lile
Likeness and the image of God.
ili tubadilishwe katika uso wake Bwana.
Kwa sababu
Because there is somebody, there is someone
kunaye mtu aliyeona ya kwamba binadamu ameumbwa katika umbo la Mungu, akaiba ile nguvu ya kuumbwa kwa umbo la Mungu.
and he come to steal the power of creation in the image of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And we become powerless Christians
Tukawa Wakristo waliokosa nguvu
with powerless prayer words
na yale maneno yaliyokosa nguvu ya maombi
and the words of our tongues
na maneno ya ulimi wetu ambayo tunapeana katika maombi
that we give in prayers has just become mere words
yamekuwa maneno ya kawaida pasipo nguvu
without the power that resurrected Jesus from the dead.
iliyemfufua Yesu toka kwenye wafu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paulo nyiso jo Korintho ni to an adwa mana ng'eyo teko mane ochiero Yesu koa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now as we come to seek the Lord in this season,
Tunaposongea katika wakati huu,
one of the things that are being restored,
moja kati ya vitu ambavyo vinarejeshwa,
that ye may be metamorphosized
nyinyi mpate mabadiliko
through the renewal of your mind.
kupitia mabadiliko ama kuupisha mawazo yenu.
Jachien loyowa nikech pachwa.
Shetani anatushinda kwa sababu ya wazo.
He has corrupted our minds. Dhibiti. En gi gimiluongo ni, it is called in vehicles. Dhibiti mwendo iluonge nade gi Kisungu. Speed governors in our minds. Makoro ka Nyasaye dwaro tiyo to speed governors no thino tich mar Nyasaye. Wan obed manene.
Shetani ameweka speed governor katika mawazo yetu yakana kwamba hatuoni jinsi Mungu jinsi alivyo, bali tunamuona jinsi sisi tunamuona kwa wazo yetu.
Now if you read the book of Job,
Ukisoma kitabu cha Ayubu,
Job, when he was tormented,
Ayubu alipoteswa
he asked God a lot of questions.
alikuwa na maswali nyingi,
And in 38,
na akasema bado
chapter 38,
kwa aya ndogo 38,
God reaches a point and
Mungu kafika wakati akasema,
tells God, Job, that now may you come down here and na ujivike katika mavazi yako,
akamwambia Ayubu, sasa waweza shuka uje ili uvaa mavazi yako,
because I want to speak to you.
kwa sababu nataka niongee nawe.
And one thing that God is asking Job in 38 verses 1,
Jambo moja Mungu anamuuliza Ayubu kwa aya ndogo moja ya 38.
were you there when I was creating the earth?
Je, ulikuwepo nilipoumba dunia?
Where is its foundation laid?
Misingi yake wajua mahali ipo?
Who measured the dimension of its foundations?
Ni nani alipima misingi ya dunia?
What God is trying to do with Job
Kile Mungu anatenda na Ayubu ni kubadilisha
is to change the perspective at which he's looking at God.
mtazamo ya jinsi anavyoona Mungu.
One of the things that must be done during these prayers,
Cha kwanza lazima kitendwe, mawazo yetu lazima ibadilishwe,
our minds must be metamorphosized to see God as who he is.
tumuone Mungu jinsi alivyo,
Not to see God katika kimo cha shida zetu.
not to see him in the triangle of our problems.
Not to compare God with our issues.
Tusimbadilishe ama kumlinganisha na mada yetu.
Not to see God in, yani, erang'iny mag jochiende kaka jochiende ti neno Nyasaye koro gik kanyo.
Yaani tusimuone Mungu katika lile kiwango ya mapepo.
I'm praying that that encounter that Job had in Job 38,
Naomba lile makutano Yesu ya Ayubu alikuwa na Mungu tupate.
may God have with you such a conversation
Mungu azungumze nawe vile vile
that it might boggle your mind
ili ikusumbue akili,
and see God in the perspective of God.
umuone Mungu katika mtazamo wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua mtu anaweza teseka mpaka aone ni kama kwa sababu ameteswa sana.
Somebody can undergo through suffering until he sees that he is suffering
Kwa sababu ameteswa sana.
because he has been tormented.
And mawazo yake yamejawa vitu kwamba haiwezekani.
And his mind is full of negativity.
Hivyo ndivyo ni mtazamo wake ambavyo anaona nayo vitu.
That is his perspective, the way he sees things.
But today, and not just today, today going forward, up to the 21st day, I want God to take tackle with our minds,
Lakini leo, na sio leo tu, leo kuendelea mbele mpaka siku 21, tunataka Mungu ili ashughulike na wazo yetu, mawazo yetu ibadilishwe ili tupate kumiliki
that our minds may be transformed to bear the right image of God.
ile sura kamili ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
And now Solomon, let's go back to the book of Second or First Chronicles 29:9, 28:9 that we were reading.
Turudi kwa lile maandiko ambayo tulikuwa tunasoma.
Hallelujah.
Haleluya.
And Solomon akipewa hati ya uongozi,
Solomon, when he was given the mantle of being a leader,
he is told, Solomon, my son, know the God of your fathers.
akaambiwa, Sulemani mwanangu, jua Mungu wa babu zetu,
Be acquainted with his ways.
fahamu njia zake.
And I tell you, the people of VOSH, know the God of your fathers and be acquainted with his ways.
Nawaambia wana VOSH, jua Mungu wa babu zenu, mfahamu njia zake.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Be acquainted with his ways.
Mfahamu njia zake.
Probably I was not there.
Sikukuwa hapo,
But there are people who are there who are older than me.
lakini kulikuwa na watu walikuwepo hapo, walikuwa wazee kuniliko.
These people bore the character of seeking God.
Hawa watu walimtafuta Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now, I charge you today in the name of Jesus Christ.
Leo nakwambia kwa jina la Yesu,
You will not do this ministry
hautatenda huduma
if you abandon
ukiwa umeachilia, ukiwa umepuuzilia
the way that our forefathers used to seek God,
njia mababu zetu walikuwa wanamtafuta Mungu, njia ya imani.
the ways of faith. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani karibu tunamaliza.
Tell your neighbor we are almost finishing.
We are almost done.
Tuko karibu kutamatisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And Solomon, na anaendelea kusema,
Sulemani continue saying,
he is being told, be acquainted, make yourself acquainted with his ways.
anaambiwa hebu jiweke na mawa,
Serve him when you bear the image of God.
mtumikie ukiwa na sura ya Mungu.
That at workplace,
Mahali pa kazi, mahali pa kazi
they will say, this one is of God.
watasema huyu ni wa Mungu.
In the streets, they will say, this one is of God.
Kwenye mabanda watasema huyu ni wa Mungu.
In the marketplace, they will say, this one is of God.
Sokoni watasema huyu ni wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Bearing the image of God
Uko na sura ya Mungu na utawala wa Mungu na nguvu zake Mungu.
and the dominion of God and the power of God. And the Bible says, upon such a person, heads and the gates of darkness shall not have power over him.
Na maandiko inasema mtu kama huyo ya kuzimu na malango ya giza hayatakuwa na nguvu juu yake.
Why?
Sababu gani?
I will be with him.
Nitakuwa naye.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And because the right image of God has been stolen from us,
Na kwa sababu lile uso wa Mungu wa kiasili liliibwa,
we've been fighting battles by ourselves.
tunakaribisha vita sisi wenyewe.
Tunapigana vita vyetu sisi wenyewe
We are fighting our battles our own selves because we have forsaken God.
kwa sababu tuliacha Mungu. Na nikasema, ukitafuta, if the Bible says that we seek the Lord,
And I say, kama maandiko nasema tutafute Bwana,
there are two things that probably might have happened.
kuna vitu viwili huenda vimetendeka.
Huenda ulipoteza nafasi ukaenda
Maybe you have lost your chance and you have gone and you left God behind.
ukaacha Mungu, ama Mungu alikupotelezea
Oh, God lost, you lost God.
along the way.
Njiani.
Along the way you lost God.
Njiani ulimpoteza Mungu.
Na kwa sababu hujajua,
And because you have not realized, Timothy is saying, wananiabudu kwa kinywa chao,
Timotheo wacho niya, jogi lama mana gi dhogi, to chunygi to bor koda.
lakini moyo wao ni mbali nami.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nang'o e diergi, e igi, kuomgi onge nyisruok mar teko Nyasaye.
Sababu gani? Kati yao, ndani yao, kwao hauna udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Do you want to bear the right image, the dominion of God?
Je, unataka kuwa na sura ya Mungu ya kiasili na nguvu za Bwana?
This is your season.
Huu ndio muhula wako.
This is your hour.
Huu ndio saa yako.
This is your time to start the year right with God.
Hii ndio wakati wako. Uanze mwaka vyema na Bwana.
To put things right with God.
Uweka vitu sawia na Bwana.
To metamorphosize in the image of God.
Ubadilishwe katika sura ya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaona,
See,
when God transforms us into his image and likeness,
wakati Mungu anatubadilisha katika sura yake na muundo wake,
kuna jukumu ambayo Mungu alitupea.
there is a responsibility that was given to us by God.
Anasema ya kwamba baada ya Mungu kutuumba,
And he's saying, after God creating us and giving us responsibility,
akatuachia jukumu la kupeana jina.
a responsibility to give names.
Na siku hizi watu ndio wanatupea majina.
And nowadays, people instead are the one giving us names.
Kwa nini? Why?
Kwa nini?
Ang'o miyo Nyasaye opong'o dayo ma ji wacho ni ati ani ji luonga no chaya notimo nade. We lost the key.
Mbona nyumbani mwa Bwana pamejawa na watu wanalailama? Kwa sababu tulipoteza kifunguo majambo kuu.
We lost the key.
Tulipoteza kifunguo.
We lost the power to name.
Tulipoteza nguvu ya kutaja jina.
We lost the power to name.
Tulipoteza nguvu ya kutaja jina.
We lost the power to continue with the work of God.
Tulipoteza nguvu ya kuendelea na kazi ya Mungu, ya kusema watakuwepo na inakuwepo, watakuwepo na inakuwepo.
Of saying, let there be. And it became. Let there be. It became. Who wants to continue with that word?
Nani angeendeleza hizo kazi?
Ask yourself.
Hebu jiulize.
Today I don't want you to speak to your neighbor. You'll be speaking to yourself.
Leo sitaki uongee na jirani, utakuwa unajiongelesha.
And God created man in his own image and likeness.
Na Mungu kamuumba mwanadamu katika sura yake mwenyewe.
And they were left in the Garden of Eden,
Wakaachwa katika bustani la Edeni,
in the atmosphere of the presence of God,
katika lile hali la Mungu mahali yupo, waendeleze kwa kile Mungu alikuwa anakitekeleza, ya kusema watakuwepo, watakuwepo pale, wacha mwanangu, wacha kazi yangu, wacha watoto wangu.
to continue with what God was doing, of saying, let there be, let there be, let my son, let my business, let my children. What happened?
Nini kimefanyika?
What happened?
Nini lilifanyika?
That you lost the authority,
Ulipoteza mamlaka, ukapoteza utawala.
that you lost the dominion. That Jesus is saying, gibiro wuotho kata e thomoni, ewi thuondi, kendo ok bi hinyogi.
Na Yesu anasema kwamba watatembea hata juu ya nge, juu ya nyoka, hawatawaumiza.
What happened?
Nini kilifanyika?
Where did we lose the mark?
Tulipoteza wapi?
Tuliona ni kana kwamba tunaweza enda bila Mungu.
And we saw that we can go without God.
Unajua, ukisoma historia ya Wanaisraeli,
Know that when you read the history of the Israelites,
one thing I love with the history of the church,
jambo moja napenda na historia ya kanisa,
at one point we were not blessed as we are.
mahali pengine hatukuwa Tumebarikiwa jinsi ambavyo tumebarikiwa, lakini tulikuwa na Mungu.
But we had God. Kwani tulienda tukabarikiwa, tukakula, tukashiba, tukasahau Mungu.
I'm asking, did we go? We ate and we were full and we forget about God.
Praise God.
Bwana sifiwe. Ya za zama zake Bwana, ama kwa nguvu za Bwana ya kusema
Of the power of God. Of saying, let there be, and it became.
watakuwepo na ikawa.
Ni nini ambayo haijakuwa?
What is it that will be?
We are going to speak to it right now.
Tutazungumza nalo sasa hivi, kwa sababu
Because the original intent of the Creator
yani lile mausia ya Bwana yaliyo kamili ya awali, that
ya awali ya kwamba nikaendeleshe, that I continue the work that God was doing, that now God can rest and leave me do the work.
niendeleze kazi ambapo Mungu alikuwa anatenda. Bwana awache kazi, mimi niendeleze.
One of those things was
Moja kati hapo ilikuwepo ni kusema wacha kuwepo na ikawa.
saying, let there be, and it became. And I'm saying today, where there is darkness, I'm going to say, let there be light, and it's gonna be.
Na nasema hivi leo, mahali kuna giza nitasema wacha kuwe na mwanga na itakuwepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Wapi?
Because I'm going to bear the right image
Kwa sababu nitaubeba lile taswira ya Bwana na ufanano na
and the likeness and the dominion and the power that resurrected Jesus from the dead.
nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I'm saying,
Na mimi nasema,
unajua kuna wale majusi,
there were the wise men
the wise men, when they were looking for the star of Jesus,
walipotazamia nyota ya Yesu
originally,
kwa kiasili, kwa kweli
they had the right star,
waliona lile nyota,
but they arrived in the city,
lakini walifika katika mji
the land of plenty,
lile nchi ya utele,
the land where people are blessed,
mji ambayo watu wamebarikiwa,
the land where people don't walk barefooted,
yani nchi watu watembelei miguu mitupu, mahali kuna umeme, mahali watu wanazungumza kimombo, na wakapoteza nyota ya Yesu.
where there is electricity, where people speak English, and they lost the star of Jesus. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Because they lost their focus.
Kwa sababu walipoteza umakinifu wao.
And I'm saying, not just today, today going forward, yale ambayo adui alininyang'anya,
Na mimi nasema sio leo tu, leo kuendelea mbele, all that the enemy took away,
I don't want to struggle with my property.
sitaki ning'ang'ane na mali yangu.
And Pastor David Omolo will tell you what it means by what is called patents. Hey.
Mchungaji Omolo atakwambia kinacho ama kinacho husika na kutosheka.
When a product, the owner has got what is called patent, rightful ownership.
Yaani mmiliki anapokuwa na lile umiliki katika chake, hati miliki.
Inaitwa hati miliki. Sasa leo tunataka kurudisha haki yetu miliki kwa Bwana,
Today we want to restore our right ownership in the Lord, ili kwamba yoyote anayetumia
so that whoever uses it must first access my permission.
lazima afikie, yani kwangu, ili nimwachishe.
If the devil stole our identity with God, aliiba hati miliki kwetu kwa Mungu.
If the devil had stolen our identity in God,
And that's why our children, the enemy uses them when they like.
amen.
Our spouses, the enemy uses them when they like.
Ndiposa watu wetu wengine wanatumiwa wakati wanapenda mwadui.
And the church, adui ameshinda tu akiwakomboa, enda useme uongo, enda ufanye hivi, kwa sababu walipoteza haki miliki.
Na kanisa, the devil has been empowering the church to use them in whichever way he likes, because the personal rightship, ownership of that person was lost.
We akel gima wacho gi dholuo.
Wacha jaribu kusema na lugha ya mama.
Ng'ato kogolo wer kawuono Kenya ka,
Mtu akitoa wimbo leo hapa Kenya,
to nitie ratiro mimiye ma ng'ato ok nyal tiyo kod wendino mana kok okwayi.
kuna umiliki anapewa haki. Mtu hawezi akatumia wimbo yako pasipo kuomba.
Iluongo ni patent.
Inaitwa hati miliki.
Koro wan mag Nyasaye mobedo patented.
Sasa sisi ni watu wa Mungu tuliyetiwa hati miliki.
Ok ti kodwa kapok okwawa.
Hatutumiwi pasipo kutuomba.
Ok ti kod nyathiwa kapok okwawa.
Watoto wetu hawezi tumiwi pasipo kutuomba ruhusa.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaregesha haki yetu miliki kwa Bwana.
We are restoring our rightful possession in the Lord.
The dominion of God.
Lile utawala wa Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Mungu, lile utawala.
The power of God. The power of God. The dominion. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua utawala sio kuongea mingi.
The dominion is not speaking much.
Utawala haiko kuongea mingi.
The dominion is not based in a lot of words.
Utawala is simply your presence.
Yani the dominion, yani utawala ni uwepo wako.
Your presence makes the difference.
Uwepo wako unaleta mautofauti.
Your presence makes the difference.
Uwepo wako unafanya utofauti na kuwepo.
And our presence must make the difference.
Na uwepo wetu lazima ulete utofauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
If Ruto was to be here today,
Ikiwa Ruto angekuwepo hapa leo,
I don't want to enter, sitaki kunena mengi hapo.
I don't want to speak much about that.
You know, because you know.
Unajua kwa sababu unajua.
Kwa hivyo, I'm saying that the original intent of God
For that, nasema lile mausia ya Mungu kikamilifu juu ya maisha yetu
about our lives must be restored in this season, in this season, in this season, up to 28 this season.
lazima irejeshwe kupitia hizi siku hadi tarehe 28 kuu wakati
We must be restored back to God.
lazima turejeshwe, turudi kwa Mungu.
And not just being restored, that I shall walk in a marketplace, they feel the difference.
Na kurejeshwa tu, sio kurejeshwa tu. Nitatembea sokoni watahisi utofauti.
I shall go into a company, they feel the difference.
Kwenye kampuni nikiwa kati yao watahisi utofauti.
I shall go to a school and they feel the difference.
Shuleni nikiingia watahisi utofauti.
I shall go to a conference, they feel the difference.
Kwenye mkutano watahisi utofauti.
Because of the dominion of God.
Kwa sababu ya utawala wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And the Bible says, hallelujah, hallelujah.
Na maandiko inasema, hallelujah. Hallelujah.
I said,
Nilisema
kawuono en chieng' wuoyo kodi in iwuon.
leo ni siku ya kukuongelesha wewe mwenyewe kibinafsi.
You speak to yourself.
Wajiongelesha.
You call for a meeting for yourself
Yaani unaita makutano nawe mwenyewe na unasema,
and say, where did the rain start beating me from?
yani ni wapi nilianza kunyeshewa?
Hallelujah.
Hallelujah.
Na nikasema nikianza msimu huu, yale kamati mingi sana za kutatua maneno yanatatuliwa hapa.
And I said when beginning, in this season, the committee, a lot of committees are being today dealt with.
Because
Kwa sababu
when men are seeking God,
wakati wanaume wanamtafuta Mungu,
wanakuwa na uchache wa maneno.
their words are reducing.
Na wakikuwa na uchache wa maneno,
And if their words are reducing, tell me,
niambie masengenyo inatoka wapi?
where will backbiting come from?
And it tells you
Na inakuambia
that a speaking church is a church that had left seeking God.
kanisa inayozungumza ni kanisa iliyosalia kumtafuta Mungu.
Kanisa mawuoyo wuoya hubagabaga, maonge go kiasi, kanisa mawe manyo Nyasaye.
Kanisa ambayo inapayuka payuka na maneno isiyokuwa na kumtafuta Mungu.
Iliacha kutafuta Mungu kitambo sana.
It abandoned to seek the face of the Lord long ago.
But we are saying in the book of Luke 10:11
Lakini tunasema katika kitabu cha Luka 11 ndogo 11 kwamba walimtafuta Bwana.
that he who seeks the Lord, present continuous tense.
Yani ni jambo inaendelea.
Ok ng'at mane omanyo Nyasaye.
Sio yule alimtafuta Mungu.
Ng'at ma manyo sani, kiny manyo, odwe cha manyo, wik mabiro manyo, juma mabiro manyo, dwe mabiro manyo.
Anayemtafuta sasa, kesho anamtafuta, mtono anatafuta, wiki inakuja anatafuta, wiki hilo lingine anatafuta, mwezi ujao anamtafuta.
Ng'ano yudo Nyasaye.
Mtu huyo anampata Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, in this season, the Lord is calling us to be a people who are walking in the present continuous tense as far as seeking God is concerned.
Na sasa katika muhula huu Bwana anatuita ili tuwe watu ambao tunatembea kama kumtafuta Mungu yamehusika, tunatembea kwa hilo, tunaendelea kwa hilo mpaka milele.
6.
Wanatafuta, wanaotafuta.
Wanaotafuta. Wanatafuta leo.
They seek today, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Ok gimanya manya.
Sio kutafuta tu, la.
Ing'e ni Yesu ka joka pok omiyo chiemo,
Unajua Yesu pasipo kuwapa wale chakula
ofwenyo gimomiyo jogo biro ire.
akagundua sababu ya wale kumkujilia, sababu mkate niliyowapea, bali
Nikech mikati manamiyogi. Lakini wan jok maloso tudruok kod Nyasaye.
sisi tunaandaa mahusiano yetu na Mungu, na hiyo mahusiano inaleta nguvu, nguvu za Injili.
To tudruokno duoko teko. Teko mar injili. Mabudhe wuothe.
Waviwete natembea, nguvu ya Injili ya ukombozi.
Teko mar injili. Mar gony. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Na msifu Yesu.
It's a blessed time
Ni wakati wa baraka
that we started with seeking the face of God.
ambapo tulianza na kumtafuta uso wake Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And this year, as I'm telling you, precious people,
Na mwaka huu ninapoambia watu wa dhamana ya kwamba
that we are going back to our dominion.
tunarudi katika utawala wetu.
And then Matthew 7:8, the last one, and then we are praying.
Cha mwisho Mathayo 7 aya ndogo 8 inasema, akasema
He's saying, for everyone who keeps on asking
kwa kila mmoja ambayo anaendelea kuomba anapokea.
receives. Receive in the present continuous tense. Not just receiving today, receiving today, receiving tomorrow, receiving forever.
Anapata kwa kuendelea, sio leo tu, anapata leo, anapata kesho, anapata anavyoendelea.
Who keeps on seeking finds.
Anayeendelea kutafuta anapata.
To him who keeps on knocking,
Kwake yeye ambaye anaendelea kubisha,
the door is open unto him.
malango itafunguliwa kwa ajili yake.
I don't want to speak about the closed doors,
Sitaki nizungumzie malango yaliyofungwa,
but I want to speak about
nataka nizungumzie
restoration of our patent rights
urejesho wa miliki yetu haki,
that will automatically
ambapo itaregeshwa,
unlock the locked doors.
yani itafungua peke yake malango iliyofungwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey. Ok adwa ng'ang'ni kod dhiro dhoot kod tekra awuon.
Sitaki nikumbane ama ning'ang'ane na kusukuma milango na nguvu yangu mwenyewe.
Ang'eyo jal ma kowacho noyaw dhoot.
Mimi nafahamu mtu ambaye akisema nafungua milango.
Ang'eyo jal ma kowacho noyaw dhoot.
Najua mtu ambaye akisema milango imefunguliwa.
Ng'ama yawo dhoot an akia.
Mimi anayefungua milango simtambui.
To gima ang'eyo ni dhoodno to nyaka yawi.
Ninachojua malango hiyo lazima ifunguliwe.
Stand up on your feet.
Funguka, simama miguuni mwako.
I'm saying
Nasema
ni wakati ambacho haki miliki yetu, our patent rights as far as having the dominion of God must be restored.
ni wakati wa kukua na haki yetu miliki lazima irejeshwe na Mungu, na kutembea katika nguvu za Mungu
And walking in the power of God and manifestation of the fruits of the Holy Spirit.
na yale udhihirisho wa Roho Mtakatifu ama matunda ya Roho Mtakatifu.
The time is now.
Wakati ni sasa hivi.
The season is now.
Muhula ni huu sasa.
The season is now.
Wakati ni sasa.
Where I must be restored.
Wapi? Lazima nirejeshwe.
My power must be restored.
Nguvu zangu lazima nirejeshwe.
My strength must be restored.
Uwezo wangu lazima urejeshwe.
I'm no longer going to speak about
Mimi sitazungumzia kuhusu
the days I used to minister until the power come down.
wakati nilikuwa na hudumu mpaka nguvu zishuke, bali nitasema kama kulikuwa na wakati Mungu aliye mkuu, hebu nirejeshe ili kazi yangu iwe kazi rahisi ya kusema wacha kuwepo na hii, na itakawa hivyo.
But I'm going to say, if there used to be a season, God Almighty, may you restore me, that my work be very simple work of saying, let there be, and it's going to be. Let there be healing, and healing is going to be.
Wacha kuwe na uponyaji na uponyaji itaonekana.
Let there be restoration of my spouse, of my family, of my child, of my business, of my mother, of my daughters, of my business, at my workplace.
Wacha kuwe na marejesho hata na mpenzi wangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, hata kwa biashara yangu, kwa mama yangu, hata kwa binti wangu, hata kwa biashara, kwa mahali pa kazi, na itakuwa imerejeshwa.
And it's gonna be restored.
The dominion of God.
Utawala wa Mungu, nguvu iliyofufua Yesu Kristo ambaye alikuwa amefariki.
The power that resurrected Jesus from the dead. That one day, when Paul was walking and persecuting Christians,
Paulo alikuwa anatembea akidhulumu wa Kristo, alikutana na nguvu na jina lake likabadilishwa.
he met the power and his name was transformed. And today, I'm saying,
Na siku ya leo nasema
the way Paul met the power,
jinsi alikutana na nguvu, nguvu bado liko hapa.
the power is still here. Hallelujah.
Haleluya.
And I'm saying, the way they were walking into the temple
Na mimi nasema jinsi walitembea kwenye hekalu,
and they met the lame man at the gate,
wakakutana na kiwete mahali pazuri kwa malango, na wakamwambia utalia, kwamba unaenda kulia kwake Bwana, hebu nibadilishe,
and they said unto him, and we are going to cry. We are going to cry to the Lord. May you transform me. Restore my patent rights as far as being a child of God in the kingdom is concerned.
rejesha ile haki ya miliki yangu kama wana wa Mungu wanahusika.
We've been more of servants than being children of God.
Tumekuwa sana watumishi kuliko kuwa wana wa Mungu,
And our things are being used.
na vitu vyetu vimetumiwa kwa njia isiyompendeza Mungu na shetani.
And I'm saying today, restore me the joy of my salvation.
Na nasema leo, nirejeshe lile furaha ya wokovu wangu leo.
Today, meaning there is a joy in salvation.
Inamaanisha kuna furaha ndani ya wokovu.
And today, the Lord, restore my joy of salvation.
Na siku ya leo Bwana, rejesha furaha wangu wa wokovu, rejesha haki yangu miliki, rejesha haki yangu ya kifalme, rejesha familia yangu, rejesha utawala wangu, rejesha nguvu zangu, rejesha nguvu zangu, nirejeshe,
Restore my patent's right. Restore my kingdom right. Restore my family. Restore my dominion. Restore my strength. Restore my power. Restore me. Bring me your identity.
nirejeshe.
Bring me back your identity
Yani rejesha yale utambulishi wako, nguvu na kutembea na Mungu.
and the power to walk with God. Just go before the Lord.
Enenda mbele za Bwana
Even as you pray that God might transform you
na uombe unapoomba Mungu akubadilishe katika ufahamu wa Kristo,
into the knowledge of Christ, that you may walk in the power of God.
ili tutembee katika nguvu za Bwana, na nguvu ya Bwana ibadilishe mahali pako, ile ya familia yako, eneo ya maisha yako, lile la biashara yako, mabadiliko ya mahali pako pa kazi.
That the power of God may change your atmosphere, atmosphere of your family, atmosphere of your life, atmosphere of your business, atmosphere of your working place. That the Lord, the Lord, the Lord and the Lord alone,
Bwana, Bwana, yani Bwana na Bwana mwenyewe, Bwana pekee ashuke chini, atembee nawe, akutane nawe jinsi alikutana Paulo.
the Lord alone might come down and walk with you and meet you the way he met Paul. Father, we love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu, tunapenda jina lake mfalme utukufu.
We love your name, O King of Glory. This evening, Lord, we are praying, Lord, may you restore us back the stolen rights by the enemy.
Dhuru wa leo Bwana, tunaomba Bwana uturejeshe tena yale ambayo yalikulwa na mwadui, unarejesha.
You are restoring back. You are not just going to be a speaking Christian.
Hautakuwa tu Mkristo anayezungumza, wacha kuwepo, utawezeshwa kuwa Mkristo aliyewezeshwa, aliyezaliwa upya na nguvu za Bwana na utawala wake Mungu na ufalme wa Mungu.
You want to be a empowered Christian. A born again with the power of God, with the dominion of God, and the kingdom of God will move in our life.
Tutatembea maishani mwetu.
And the kingdom of darkness shall not empower us, shall not overpower us, but we shall be over every dominion, every principality, every kingdom of the darkness, and you shall empower our lives.
Ufalme wa giza haitatutia nguvu, haitatuweza, kwamba tutakuwepo juu kila utawala, kila nguvu za giza, kila ufalme ya giza utatuwezesha.
We worship you, Jesus.
Tunakuabudu Yesu, unaturejesha Bwana, turejeshe Bwana, rejesha mioyo yetu Aba Baba.
May you restore us, Lord. Restore us, Lord. Restore our hearts, Abba Father. Restore the broken families, Lord.
Yale familia yaliyovunjika rejesha, rejesha familia zilizovunjika, mali wametembea peke yao pasipo wewe Yesu.
Restore the broken families, Lord. Where we have walked alone without you, Jesus. Pale ambapo tumeenda na mienendo zetu, pale ambapo tumeenda na familia zetu pasipo wewe,
We've gone our ways, places we've gone with our family without you,
pale ambapo tumenenda na mali zetu, tunaomba Yehova, leo anza nasi mwaka huu, anza nasi mwaka huu.
things we have spoken through our, we are praying Jehovah today, start with us this year, start with us this year.
May you touch us, Lord.
Tubadilishe.
May you touch our lives.
Gusa maisha yetu.
May you touch our lives.
Gusa maisha yetu.
May you touch our lives.
Utuguse maisha yetu.
May you touch our lives.
Uguse maisha yetu.
May you touch our lives.
Uguse maisha yetu.
May you touch the lives of our children.
Gusa maisha ya watoto wetu kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Father, we love your name.
Baba, twapenda jina lako.
We worship you tonight.
Tunakuabudu usiku wa leo.
May you have your way.
Kuwa na njia yako. Hallelujah.
Somebody just pour out your spirit to God.
Hebu mtu fungua, mimina roho yako kwake Bwana.
The source of our help.
Chanzo cha msaada wetu.
Huenda mwaka uliopita hukumaliza vizuri.
Maybe last year you didn't finish well.
But you are saying that this year,
Lakini unasema mwaka huu
if I'm to see, let me see you, God.
kama ni kuona, hebu niruhusu nikuone Mungu.
Mwaka huu Bwana,
This year, oh Lord,
kama nafaa kutembea, wacha nitembee na wewe.
if I have to walk, Lord, let me walk with you.
This year, God,
Mwaka huu Mungu,
I know the things that defeated me last year.
najua vitu vilivyonishinda mwaka uliopita,
Lakini nabadilisha mkondo.
but I am changing my ways.
Nabadilisha mkondo ya kupigana.
I'm changing my ways of pattern of how to fight.
Nabadilisha mkondo ya kupigana.
I'm changing the pattern of the battles.
Nimepigana kimwili ya kutosha.
I have fight in the flesh enough.
Nimepigana mimi mwenyewe ya kutosha.
I have fight alone.
Nataka unipiganie.
I want you to fight for me.
Kwa sababu wewe
Because you
hujawahi shindwa vitani.
have never been defeated in any battle.
Sisi tunaweza shindwa, lakini wewe hushindwi.
We might be defeated, but you will never be defeated.
Sisi tunaweza tukadhoofika,
We might be destroyed
tukapungukiwa kinguvu,
and we be falling short of power.
lakini wewe hupungukiwi kamwe.
But you, O God, you will never come short any longer.
Narudi, narudi kutoka mbali, sasa nikaribishe Bwana, narudi. Kama hiyo ni ombi lako, unaweza kuja mbele tukakusaidia katika maombi.
If there is anybody who can come in front to be assisted in prayers,
Narudi, narudi toka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi.
you can just come. Narudi
And pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana.
This hour, Lord, even in this season
Umekuwa refu sana muda huu
of prayer and fasting, Lord,
katika huu mahali wa maombi na saumu.
one thing we are asking of you,
Jambo moja tunahitaji toka kwako,
that you may recreate in us a new heart.
utuumbie ndani yetu roho ama moyo mpya,
May you refill us again.
utujaze tena upya, tutembee nasi, utuwezeshe.
May you walk with us. May you empower us. May you remember our families.
Kumbuke familia zetu, uguse watoto wetu, guse Bwana mtaa wetu,
May you touch our children. May you touch, Lord, our villages. May you touch us in our workplaces.
hata mahali petu pa kazi upaguze.
May you touch the work of our hands.
Guza kazi ya mikono yetu,
That you walk in your dominion, Lord.
tembee katika utawala wako Bwana, ili utembee katika nguvu zako,
That you walk in your power. That we may exhibit your attributes.
ili tuodhirishe yale rutuba zako.
Be with us, Lord.
Kuwa nasi Bwana,
For in the mighty name of Jesus,
kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na watakatifu wote waseme amena.
we pray and we believe. And all saints, tuseme amina.
Sema.
Karibu Pastor Chance.
Tumpigie Bwana makofi.
That is a powerful word for this year.
Neno la nguvu sana kwa ajili ya mwaka huu ya kuanza mwaka.
To begin the year, seek and you will find.
Tafuta na utapata,
Ask and you shall receive.
omba na utapokea,
Knock and the door shall be opened unto you.
bisha na milango itafunguliwa kwako.
Something that Job was told
Jambo kimoja Ayubu aliambiwa na marafiki zake.
by his friends in Job 22, chapter 22, verse 21, 22 there.
Katika Ayubu 22, 21 hadi 22
And it is the same thing that I heard the speaker that David was telling his son.
ndio kile nilisikia mhubiri Daudi alikuwa anamwambia mwanawe,
Acquaint yourself with the Lord.
ambatana na Mungu, jifahamishe na Mungu.
That is what we need to do.
Hiyo ndio inatakikana tufanye.
Remember in 1 Corinthians 5 verse 17,
Katika Wakorintho wa kwanza 5 aya ndogo 17
we are told that if you are in Christ, you are a new creation.
tunaambiwa tukiwa katika Kristo sisi ni viumbe vipya.
We are a new creation.
Sisi ni viumbe vipya.
And if you go down,
Kiteremka chini
you will see that Jesus came to reconcile us with God.
utaona ya kwamba, utatambua ya kwamba Kristo alikuja kutupatanisha na Mungu.
We can only have the dominion that we have been told
Tunaweza kuwa na ile mamlaka ambayo tumeambiwa
if we are reconciled with God.
kama tumepatanishwa na Mungu.
And Jesus gave us the ministry of reconciliation.
Yesu akatupatia huduma ya upatanisho.
That is the ministry that we have.
Hiyo ndio huduma tunayo.
We reconcile ourselves with each other.
Tunapatanishana wenyewe.
And we make sure that we are obedient to God.
Na pia tunahakikisha kwamba tunakuwa watiifu kwa Mungu.
Yesterday we were told
Jana tuliambiwa,
that God told Moses,
Mungu akamwambia Musa,
I will go with you
nitaenda pamoja nawe,
and I'll give you my rest.
nitakupa pumziko.
So I'm happy that God is going to go with us.
Ninafurahi ya kwamba Bwana ataenda nasi.
Remember, Jesus told his disciples
Kumbuka Yesu akaambia wanafunzi wake pale katika Luka,
somewhere in Luke that listen, little flock,
sikieni kikundi ndogo,
it is the Father's good pleasure to give you the kingdom.
ni furaha ya Baba kuwapa ufalme.
The Father wants to give us the kingdom.
Baba anataka kutupatia ufalme,
The kingdom that the speaker has talked about.
ufalme ambao mnenaji amenena kwalo, ili tuwe na mamlaka,
So that we have authority. That we are sons and not servants.
kwamba sisi ni watoto sio watumwa,
So that we can declare and things happen.
ili tutatamke na mambo yanatendeka.
The Archbishop told us in one of our sermons,
Askofu mkuu alituambia wakati alikuwa anahubiri, usiogope, manake niko pamoja nanyi.
fear not, because I'm with you. That is why we are here.
Ndiposa tuko hapa
That God is going to be with us
kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi,
because he has said he will go with us.
manake amesema ataenda pamoja nasi.
And he is the one who has told us to be Courageous.
Na ni yeye ametuambia tuwe wajasiri.
So when we are here for these 21 days,
Tukiwa hapa siku hizi 21,
as we seek the face of the Lord,
tunapotafuta uso wa Bwana,
let us try to find out, as the speaker said,
wacha tujaribu kuchunguza na kutafuta vile mhubiri amesema.
talk to yourself.
Jiite kwa mkutano.
I will talk to myself.
Mimi nitajizungumzia.
There are things that I've heard, I have to ask myself,
Kuna mambo nimesikia lazima nijiulize.
am I in the right track?
Je, niko katika safari ambayo ni salama?
Whatever I'm doing, am I pleasing Jesus?
Je, kile ambacho nafanya, je, nampendeza Yesu?
Can Jesus say, well done, good and faithful servant?
Yesu anaweza sema umefanya vyema mtumishi wangu bora.
You know, if Jesus cannot say that for you,
Yesu kama hawezi kupongeza,
we have time to correct ourselves.
tuko na wakati wa kujirekebisha.
And we may not wait up to the end.
Hatutasubiri hadi tamati.
You can ask yourself, would Jesus say that I am a good and a faithful servant?
Unaweza jiuliza, je, Yesu atasema wewe ni mtumishi mzuri tena mwaminifu?
Whatever talent that I've been given, am I using it in a way that it glorifies God?
Talanta ambayo nimepewa, je, ninaitumia kwa njia ambayo inamtukuza Mungu?
Am I too satisfied now that God is secondary?
Je, nimetosheleka sana mpaka Bwana akawa option ya pili?
Am I so comfortable that now I can trust in my own strength?
Je, hasa nimetulia mpaka mahali nimefika kutumainia nguvu zangu?
I remember a situation where Jesus was speaking in parables.
Nakumbuka kuna wakati Yesu aliongea kwa methali.
He said that there was this businessman.
Alisema kulikuwa na huyu mfanyi biashara.
This businessman had planted and he had filled his stores.
Alikuwa amepanda, amevuna na kajaza ghala.
He said, now I can rest easy.
Akasema nitakana sasa nipumzike vizuri,
I have no worries.
sina wasiwasi.
I can visit this city, that city, and I'll be comfortable.
Naweza tembelea mji wowote na bado niko salama.
But Jesus said, you fool,
Yesu akasema wewe mpumbavu.
because that is the day his soul was required of him.
Ni siku ile nafsi yake ilichukuliwa.
So let us be awake.
Wacha tuamke.
Let us be awake at all times.
Wacha tuwe macho kila wakati.
And that is why we are starting this year in prayer.
Ndiposa tumeanza mwaka huu kwa maombi,
So that God's grace, God's love, God's wisdom will guide us through the whole year.
ili neema ya Bwana, upendo wa Mungu, hekima ya Mungu iambatane nasi mwaka mzima.
And whatever we want to receive,
Na kile ambacho tunataka kupokea,
we will not receive them like servants.
hatutapokea kama watumwa,
We will receive them like sons.
tutapokea kama wana.
Because that is what was given to those who believed and accepted Jesus.
Hiyo ndio kile ambacho kilipeanwa kwa wale walimwamini na kumpokea Kristo.
So let us walk in knowledge that our God is there for us.
Wacha tutembee tukiwa na ufahamu ya kwamba Mungu wetu yupo na yuko upande wetu.
But he has also said, only those who seek him will find him.
Pia anasema ni wale wamtafutao tu ndio watakaompata.
It looks a bit different because God is everywhere.
Yaani inatatanisha kidogo ya kwamba Mungu yuko kila mahali.
But the connection that you can have with God is when you seek him and when you want to be in his presence.
Patanisho ambayo itakupatanisha na Mungu ni wakati ukimtafuta na pia unataka kudumu uweponi mwake.
So let us walk in the grace of God.
Wacha tutembee katika neema ya Bwana.
Let us not lean on our own strength.
Tusizingatie ama kuning'inia nguvu zetu.
And let us pray without ceasing.
Na wacha tuombe pasina kuchoka.
When we get this opportunity to come before the Lord,
Tukipata nafasi kupatikana mbele za Bwana,
there are so many things that we need to pray about.
kuna vitu vingi vya kuombea,
Not only my individual needs.
sio tu haja za moyo wangu.
We need to pray for the church.
Nitakana tuombee kanisa.
We need to pray for the church.
Nitakana tuombee kanisa.
The speaker said that sometimes you may find a speaker who is talking about exploits that happened long time ago.
Mhubiri amesema utapata mnenaji ambaye anaongea kuhusu malipuko, miujiza yaliyotendeka mwaka zilizopita.
But people may be asking, why is it not happening now?
Watu watajiuliza mbona hatuzioni leo hii?
Possibly is that we have conformed too much to the world.
Huenda tumeenda sawia na ulimwengu.
And this is where we have to renew our minds.
Hapo nitakana tubadilishe nia zetu.
Spiritual empowerment is not easy.
Kubadilishwa kiroho sio rahisi.
Even spiritual growth is not easy.
Kukua kiroho ama kiungu sio rahisi.
Spiritual growth requires you to read the Word of God
Inakuhitaji na kushurutisha usome neno la Mungu na pia kujifundisha.
and to study it. Then you meditate on the Word of God.
Baadaye unatafakari.
Then you pray as we are here praying.
Baadaye unaomba vile tukiwa hapa tukiomba.
Then you fast,
Unakuwa na saumu.
because you should have control of anything that wants to subject your body to any influence that is not godly.
Mtakana chochote ambacho kinataka kinaenda kinyume na maisha yako iwe chini ya mamlaka yako.
And then we must fellowship,
Lazima tuwe na ushirika.
because iron sharpens iron.
Manake chuma hunoa chuma.
So we must fellowship.
Lazima tuwe na ushirikiano.
On your own, you can do nothing.
Peke yako hauwezi chochote.
We need Jesus.
Tunahitaji Yesu, tunahitajiana.
We need one another. I want to thank God for what we have heard.
Nataka kumshukuru Bwana kwa kile tumesikia.
Let's clap to the Almighty for that word that we have.
Wacha tumpigie Bwana makofi kwa hilo neno.
I want us to serve the Lord.
Nataka tumtumikie Bwana.
It is a time that we serve the Lord.
Ni wakati tumtumikie Bwana.
Somebody who was not a Christian
Mtu ambaye hakuwa Mkristo
said that there is no worship without sacrifice.
anasema kwamba hamna ibada pasina matoleo.
There is no worship without sacrifice.
Hakuna ibada ama kuabudu pasina dhabihu.
You will sacrifice your time.
Wakati mwingine tunatoa dhabihu.
You will sacrifice your treasure.
Utatoa dhabihu hazina yako.
And you will sacrifice your talent to serve the Lord.
Na hata pia utajitolea talanta yako kumtumikia Mungu.
So all of us can serve the Lord
Sote tutaweza kumtumikia Bwana na fungu zetu za kumi na hazina zetu na pia talanta zetu.
with our time, with our treasure, and with our talents. Let me give this opportunity to the praise and worship team
Nipeane nafasi kwa kikundi cha sifa na ibada watuelekeze katika sehemu hii.
to lead us in this session.
Tumsifu Mungu hata tukitoa zaka zetu. Oh, unatawala milele.
Tawala milele,
Baba, tawala milele.
natawala milele,
Oh, unatawala milele Baba.
natawala milele,
Baba, unatawala milele Yawe.
unatawala milele,
Oh, unatawala milele.
unatawala milele,
Oh, unatawala milele.
tawala milele.
Baba, unatawala milele Yawe. Oh, unatawala milele Baba. Oh, unatawala milele. Oh, atawala milele. Yesu, tawala milele Baba. Baba, unatawala milele Yawe. Barikiwe milele. Oh, barikiwe milele. Yesu, barikiwe milele Yawe. Oh, barikiwe milele Yawe. Oh, barikiwe milele. Oh, barikiwe milele. Baba, ubarikiwe milele Yawe. Ubarikiwe milele Yawe.
Thank you, praise and worship.
Asanteni kikundi cha sifa na ibada.
We have come to the end of today.
Tumefika mwisho wa leo.
I'm going to ask Pastor Waridi
Anauliza mchungaji Waridi
to make the announcements and then invite Reverend Nyayal to close with a word of prayer.
alete matangazo, baadaye mkaribishe Kasisi Nyaal atamatishe kwa maombi. Bwana sifiwe. May God bless you. Bwana awabariki kwa kukuja kwa maombi yetu. Tulianza Wednesday, umefululiza mpaka leo. Jipigie makofi. Tumemaliza kwa saa mzuri. Kesho ni Jumapili. Nawakaribisha kwa ibada zetu zote tatu. Karibuni.
Tunaendelea na maombi yetu hata kama kesho tukiwa hapa on Sunday, maombi bado inaendelea. Ni vile tu jioni hatutakutana hapa. But on Monday tutakuwa tumeanza. At exactly 4 we will be here with the intercessory. Then from 4:30 praise team, exactly 5 tutakuwa tunakaribisha mnenaji. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Hallelujah. Purpose to be here. Just purpose to be here. And even the remaining days, purpose to be there. Wangapi wamebarikiwa na Evangelist Mike Komoni? Bwana asifiwe. Kumaanisha we have people kando na mimi na the other servants. There are people who is you who can be a blessing. Pigia Bwana Yesu makofi. So be ready. Kesho itakuwa ni wewe ili tukapate kukua pamoja. Bwana asifiwe. Karibu Reverend Yayal. Mpigie tu makofi mchungaji anapokuja.
Amen. Bwana asifiwe. I've been called that I make the last prayer. Can we all rise? And let's trust and believe. Precious Father Jehovah, you are the Alpha and the Omega. You are the beginning and the end. We began this prayer and we are ending this prayer for today. Lord, we pray that you be with us. As we live, we meditate on your word day and night. That, Lord, you live in our hearts. Thank you for the servant whom you brought this evening. Thank you for opening the inner ear to hear you and the inner eye to see you. Lord, as we live to prepare for tomorrow's service, we pray, oh my Father, that your mercies go with us. Your grace go with us. Your love go with us. We pray and we commit everyone to you. Our county, our nation, we commit to you. The servants whom you have called to serve you. Lord, we pray for the services of tomorrow. We pray as we trust in the mighty name of Jesus our Lord. Can we say big amen unto the Lord and make holy noise to the Lord, because he has enabled us to be here. Amen. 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 And may the grace, the love of God. Amen. You greet somebody. Amen. God bless.